Kwa hivyo ni mtu hatari sana, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtabiri ndio muovu wa watu. Sasa jiangalie kwa makini, utakapokuwa umepambika na sifa kama hii, ujiulize, unaridhia kuwa muovu wa watu? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnad yake kutoka kwa Sayyida Asma bint Yazid, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba zake, ala ukhbirukum bi khiyarikum, siwajulisheni wabora wenu, mtakuwajua wabora wenu, siwajulisheni wabora wenu ni kina nani? Qalu bala, masahaba akasema bala ya Rasulullah, tujulishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alladhina idha ru'u dhukira Allah, wabora wenu ni wale ambao kwamba wakionekana anakumbukwa Mwenyezi Mungu, anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona tu hivi unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ulikuwa na jambo la makosa unalifanya unalizika pale pale, asilione. Alladhina idha ru'u dhukira Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuambia, ala ukhbirukum bishirarikum, je, siwajulishi waovu wenu? Mshamjua mbora wenu yule wa juu, hamtaki kumjua wa chini, muovu wenu. Qalu bala ya Rasulullah. Masahaba taka ilmu, mwambie bala ya Rasulullah, tunataka kumjua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja nani? Anasema almashauna bin namima almufarriquna baina alahibba, muovu wenu ni yule ambaye kwamba anatembea na namima, anafitinisha, anatia maneno huku anachukua huku anayapeleka kule. Almufarriquna baina alahibba, mwenye kufarikisha ama wenye kufarikisha kati ya wenye kupendana. Akishaona watu wameshikana wawili wanapendana, anakwenda kutia maneno ili awafarikanishe wawe mbalimbali. Almashauna bin namima almufarriquna baina alahibba. Huyu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama amemhisabu kuwa ndio muovu wa watu, kwa sababu amefanya kinyume na kile kinachotakikana kufanywa cha juu ambacho kwamba ni kizuri zaidi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi ya Abu Darda iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi katika jami' yake na al-Imam Abu Daud katika sunani yake, Mtume sallallahu alayhi wasallama anawaambia masahaba zake, ala adullukum bi afdala min darajati as-siyami was-salati was-sadaqa, siwajulisheni amali iliyokuwa bora na yenye fadhila na daraja zaidi ya saumu na swala na sadaka. Taban maulama wanasema zimekusudiwa hapa ni za sunna, saumu za sunna, swala za sunna na sadaka ya sunna, sio zaka ya faradhi. Mtume anawaambia siwajulisheni amali ambayo kwamba ni nzuri kuliko yote hayo. Masahaba kama kawaida wanasema bala ya Rasulullah, tujulishe. Mtume anawaambia salahu dhatil bain, ni kusuluhisha kati ya watu, kupatanisha kati ya watu, ukaweka pamoja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maneno mazito akasema, fa inna fasada dhatil baini hiya alhaliqa, hakika kufisidi kati ya watu na kuwatenganisha na kuwafitinisha, hiya alhalika, hilo ndo lenye kunyoa. Kisha akasema la aqulu haliqatu sha'r, sisemi kuwa yanyoa nyele, usione itakumwaga nyele kama maradhi ya saratani, la, walakin haliqatu din, asema lakini ni yenye kunyoa dini, inanyoa nyoa zile thawabu na ajiri zile ulizopata kwa kupitia a'mal, inaziondoa kabisa. Hebu niambie, mtu anajipamba na sifa kama hii anabakia na nini katika dini yake? Kila amali anayoifanya inanyolewa thawabu zake kwa kupitia tabia mbaya kama hii. Hiya alhaliqa, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anatuambia ni yenye kunyoa. Kwa hivyo ni jambo baya, halitakikani kupatikana kwa muumini. Usichukue maneno kwa fulani ukampelekea fulani kwa njia ambayo kwamba ni kugombanisha. Na la kusikitisha ni kwa mazuri sisi hatuyapeleki, ni wachache sana wenye kuchukua maneno mazuri. Mtu asikie fulani amemzungumzia mwenzake kwa maneno mazuri, aseme nitayachukua nikamwambie mashallah, fulani ya kushukuru, fulani ya kusifu, fulani ya kutaja kwa uzuri. Hilo si sana kupatikana, lapatikana lakini kwa uchache sana. Lakini la maneno mabaya, mashallah, sisi mahodari sana. Uyachukue moja kwa moja. Mtu anatoka kiguu moja mbili mpaka ofisi ya fulani, umemsikia fulani amesema nini kuhusu wewe?
Mwanamke naye avae buibui, atoke ndani ya nyumba yake, awache kazi zake mpaka nyumba nyingine. Mashallah, umenikumbuka leo, umekuja kunitembelea ndugu yako. Ambaye anakuletea habari kubwa fulani, yasema hivi kuhusu wewe. Yaani unatoka nyumba mpaka nyumba nyingine kwa ajili ya kwenda kufisidi na kuharibu. Unaacha mambo yako na kwenda mpaka kwenye ofisi, unaacha mambo yako na kwenda mpaka kwa mtu kwenye majlis kwa ajili ya kufisidi. Unaridhia kuwa wakili wa sheitani?